Kila mmoja ana historia yake ya maisha. Kila mmoja amepitia nyakati nzuri na mbaya za maisha yake. Nyakati njema huwa hazikumbukwi sana na hazijakaa moyoni kama nyakati za maumivu. Mbaya zaidi pale unapofanyiwa ubaya na watu wako uliowaita ama kuwaona wa karibu. Hapa ndiyo pale hasira huzidi busara. Hapa ndiyo muda mwingine ibilisi humzidi malaika kwenye maamuzi. Hapa ndiyo sumu huwa bei rahisi kuliko ice cream ya ukwaju. Hapa ndiyo fundi wa roho mbaya huwa anaonekana kwenye kila bango, na hapa ndipo roho iliyopewa jina kisasi huzaliwa. Labda nikuulize, ni watu wangapi umeshapanga kuwafanyia kisasi? Ni watu wangapi umewapangia kisasi cha kuwaumiza miili na wengine kuwaumiza nafsi? Kisha nikuulize tena, ukishawafanyia kisasi, utaponya maumivu uliyowahi kufanyiwa? Nikuulize tena, wewe umeshawakosea watu wangapi? Unafikiri nao hawajaweka visasi juu yako? Na kama wameweka, utaweza kuvihimili? Ni kweli kuna muda kisasi ni haki, lakini kisasi kizuri ni maendeleo yako binafsi, huku waliokufanyia ubaya wakikuona. Samehe, endelea na maisha. Maisha ni fumbo lisilo na jibu. Unayemfanyia ubaya leo ndiye atakayetakiwa kukusaidia kesho. Unayemfungia mlango leo ndiye atakayetakiwa kukuokoa nyumba yako ikiwaka moto. Usiyepokea simu zake leo ndiye atakayetakiwa kumsaidia mwanao apate kazi. Ubaya una kawaida ya kurudi kwa njia nyingine. Ubaya una tabia ya kukumbusha. Ubaya haufi, utakurudia kwa njia yeyote. Afanyaye kisasi kwa ubaya aliyotendewa, huyo hajawa kamili katika kuyakabili matatizo na hajawa mkomavu. Kisasi kizuri ni mafanikio. Mafanikio yatakuweka mbali na kufikiria kumfanyia mtu ubaya. Mafanikio yatakuwa ni kisasi sahihi. Mtu akikufanyia ubaya, kunywa maji, mshukuru Mungu, kisha muombee maisha marefu, aje kuona mafanikio yako yatakayomuumiza. Kumfanyia mtu kisasi kutakuongezea njia ya ubaya kwa watu na wala haitakusaidia kumaliza maumivu uliyokuwa nayo. Maumivu yako unaweza kuyatibu mwenyewe kwa kuruhusu maisha yako yaendelee. Huu ni ujumbe kidogo tu kutoka kwa Spesho Kabwanga.